Majina naitwa Profesa Eric Vitus Komba, mimi ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Kuku wa asili aina ya Horus ni miongoni mwa teknolojia ambazo ziliteuliwa na maofisa wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuwa ni teknolojia pekee ambayo leo hii tumeweza pia kumuonyesha Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwenye siku hii ya kilele cha maonyesho ya Nane Nane. Katika teknolojia hii tunachokifanya kama taasisi ni kufanya uzalishaji na uchaguzi wa kuku aina ya Horus ili kupata kizazi ambacho ni bora. Kwa hiyo tunasema kizazi kilichoboreshwa ambacho kitakuwa na uzalishaji mkubwa zaidi ukilinganisha na kuku wengine wa asili, ikiwa ni uzalishaji wa mayai mengi zaidi, lakini pia uzalishaji wa nyama nyingi zaidi. Lengo la utafiti huu wa kuku wa asili aina ya Horus ni kupata kizazi cha kuku ambacho kitakuwa kikizalisha, kuku mmoja atakuwa akizalisha kilo 1.5 kwa muda wa wiki 6 toka atotolewe. Lakini pia kwa upande wa mayai ni kuku ambaye atatupa mayai 200 mpaka 240 kwa mwaka kwa kuku mmoja. Sifa hizi ninazozitaja ni sifa ambazo huwezi kuzipata kwa kuku wa asili ambao wanaishi katika mazingira ya kawaida na hawajachaguliwa. Lakini sifa nyingine ambayo tunaitegemea kwa kuku huyu baada ya kumaliza utafiti wetu ni kwamba atakuwa akitoa mayai yaliyorutubishwa 80% mpaka 90%. Kwa kawaida kuku wa asili hutoa mayai yaliyorutubishwa 40% mpaka 50, tuseme mpaka 60. Lakini utafiti huu pia una lengo la kuja na kuku ambaye atakuwa akitupa mayai yenye uzito wa gramu 40, no, 50 mpaka 60. Lakini tumezoea kuku wa asili anatupa mayai ambayo yana uzito wa gramu 25 mpaka 45. Lakini teknolojia nyingine ambayo tunaamini imetubeba mwaka huu ni teknolojia ya mbegu za malisho. Kama taasisi tumefanikiwa kusajili na kupata ithibati kwa mbegu 5 tofauti za malisho, ambapo mbegu 2 zinahusu malisho aina ya nyasi na mbegu 3 ni malisho aina ya mikundekunde. Na hii ni mwendelezo wa jitihada za Wizara ya Mifugo na Uvuvi, lakini pia maono ya rais wetu ya kuhakikisha kuwa wafugaji wanafuga kisasa na wanamiliki ardhi na wanakuwa na mashamba ambayo watakuwa wanalima malisho yaliyoboreshwa ambayo yataleta tija katika ufugaji wao. Hii itaenda sambamba na uboreshaji wa mbari za mifugo, na kwa mwaka huu pia tumekuwa na teknolojia za mbari za mifugo za ng'ombe walioboreshwa, ng'ombe aina ya Mpwapwa, lakini pia tuna mbuzi walioboreshwa, mbuzi aina ya Malia. Kwa hiyo mchanganyiko wa teknolojia bora za malisho na teknolojia bora za mbari ya mifugo, mchanganyiko huu utatupa uzalishaji mwingi zaidi kwenye mifugo yetu, lakini ni uzalishaji ambao utahifadhi mazingira, lakini pia ni uzalishaji ambao utatumia gharama chache kupata mazao mengi, na hii itatupa tija katika ufugaji, kwani mazao mengi mfugaji ataweza kuuza kwa wingi zaidi, kupata hela nzuri zaidi. Kwa hiyo itaimarisha uchumi wa mfugaji mmoja mmoja, lakini pia itaimarisha uchumi wa nchi na mchango wa sekta ya mifugo kwenye pato la taifa kwa ujumla. Lakini teknolojia nyingine ambayo naweza kusema mwaka huu imetubeba mpaka kuwa na tuzo hii kama washindi wa kwanza ni teknolojia yenyewe, ukiacha mbegu za malisho. Safari hii tulikuwa na teknolojia mbili. Kwanza ni malisho yaliyovundikwa na marobota ambayo tulikuwa tunaonyesha, lakini pia tulikuwa tunawauzia wadau wetu wengine ambao walikuwa katika maonyesho haya ambao walikuja na mifugo. Lakini kuna teknolojia ya majani vunde. Kwa hiyo nyasi unazitengeneza, tunakuwa na majani vunde ambayo pia yanatumika kipindi ambacho ni cha ukame, malisho yanakuwa yamepungua. Kwa hiyo kwa ujumla wake teknolojia nilizozitaja ndizo ambazo naamini zimeweza kutubeba mpaka tukapata tuzo hii ya mshindi wa kwanza kwa taasisi za umma ambazo zinafanya utafiti na zile ambazo zinafanya mafunzo. Tukianza na teknolojia ya kwanza ambayo ni prebiotics. Yenyewe ni mchanganyiko wa virutubisho mbalimbali ambavyo aidha mnyama akitumia au teknolojia hizi pia zinatumika kwenye kilimo cha mazao au uzalishaji wa mazao. Mnyama akitumia au zikitumika kwenye uzalishaji wa mazao, zenyewe zina uwezo wa kuvuta au kuwakaribisha wale wadudu au bakteria ambao tunasema ni bakteria wa faida. Kwa Kiingereza tunaita beneficial organisms, ambao bakteria hao sasa wana kazi aidha kwenye udongo wanarutubisha udongo, kwa hiyo kusaidia ukuaji wa mimea, lakini kwa matumizi ya mifugo ikiwemo binadamu pia wanaweza wakatumia hizi teknolojia.
Wale wadudu ambao ni beneficial au wadudu wa faida ambao wanavutwa na hayo madini pamoja na virutubisho vingine, wana kazi kadhaa. Namba moja ni kuongeza kinga ya mwili, lakini namba mbili ni kusaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Lakini teknolojia ya pili ambayo nimesema inaitwa probiotics. Hii inahusisha utengenezaji katika maabara wa wale wadudu ambao ile teknolojia ya kwanza inawavuta. Kwa hii ya pili ni wadudu wenyewe tayari wameshatengenezwa na wamekuwa packed. Kwa hiyo wapo tayari kwa matumizi aidha kwenye mwili wa mfugo au mwili wa binadamu. Kwa hiyo mfugo anapotumia teknolojia hii, moja kwa moja wale wadudu wanaenda kufanya zile kazi nilizosema. Kazi ya kwanza ni kurahisisha mmeng'enyo wa chakula, lakini kazi ya pili ni kuongeza kinga ya mwili. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wafugaji wetu lakini pia wakulima wakimbilie teknolojia hizi, wazichukue, waziamini, kwani katika taasisi ya utafiti wa mifugo Tanzania tumeshafanyia utafiti. Hii tumefanyia utafiti kwenye mifugo kama vile kuku na ng'ombe, lakini zile ambazo zinahusu ambazo ni mbolea upande wa mazao tumefanyia kwenye upande wa malisho. Sasa rai yangu kama nilivyosema kuwa wafugaji wetu lakini na wakulima wazikimbilie teknolojia hizi. Ni kwamba mdau huyu anazileta teknolojia hizi kutoka Indonesia kwa wingi. Kwa hiyo kuna vyanzo mbalimbali, tutatoa mawasiliano ili wale wanaohitaji waweze kuzitumia kwa faida kubwa mbili. Kwanza kuongeza uzalishaji, lakini pia kulinda afya za binadamu.
Kwa majina mimi naitwa Paluku Emmanuel, natokea huko Indonesia kama vile mkurugenzi alivyosema hapo. Mimi nina bidhaa ambayo mnaona hapa. Hii bidhaa ni virutubisho kama mnavyoviona. Tumefanya utafiti kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo taasisi ya utafiti imekamilisha kwamba hii bidhaa tunaweza tukaiweka kwenye market, kwenye soko. Kwa hiyo tunatarajia kama Watanzania wenzetu tuje tukatafuta hii bidhaa kwa sababu havina madhara. Zaidi sana kuzalisha hii bidhaa inatengenezwa kitaalamu kwamba haina madhara yoyote. Kwa hiyo ukitumia hii bidhaa kwenye mifugo yako, hiyo mifugo ukipelekea kwenye watu pia nao watapata kitu ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo na shukuru tena kukutana na nyinyi waandishi wa habari kwamba hii nahisi itaweza kufikia watu wote, wajue kwamba tuna kitu ambacho kinaitwa 3P na Rojotech. Pengine watu wanaweza kauliza Rojotech ni nini? Kama mkuu alivyosema, ni hawa ni wadudu, aina ya wadudu ni microbial beneficial ambao kwenye inafaa kwenye mnyama. Hii ni madini, ni minerals ambayo pia inasaidia kwa kuweza kukuza mnyama kwa haraka sana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.